Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia mambo mazuri sana. Kwenye kipindi cha leo tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kupaka rangi ya mwisho kwenye nyumba. Tutaangalia hapa namna gani unaweza kupaka rangi na mwisho wa siku nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na urembo wa picha. Unaweza vipi ukapendezesha nyumba yako kwa kutumia picha? Picha zipo za aina nyingi. Tutakuwa hapa na mtaalam kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, atatuambia ni aina gani ya picha upambe wapi, ni picha gani inafaa sebleni, chumbani, kwenye korido. Ziko picha za aina nyingi. Mambo yote hayo katika kipindi cha leo ni kizuri, ni kwa ajili ya wewe unapomalizia nyumba yako sasa hivi, unapofanya finishing ya nyumba yako, basi ujue ni vitu gani vya urembo uviweke ili nyumba yako ionekane ya kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, nakukaribisha sana kwenye kipindi chetu, na hapa tunaongelea kuhusiana na rangi ya mwisho kabisa kwenye nyumba unapofanya finishing. Hapa tulikuja tukaangalia kuhusiana na swala zima la skimming, lakini tukaipa muda kidogo nyumba hii imefanyiwa vitu vingi vimepita, na sasa tuko kwenye rangi ya mwisho kabisa. Kwanza tuambie Winston, mambo vipi za kazi?
Safi za siku. Safi kabisa.
Tulikuja hapa tukakuta unafanya skimming na sasa hivi uko kwenye hatua ya mwisho. Kwanza tunaposema hatua ya mwisho ya rangi tunamaanisha nini?
Vizuri. Tunavyosema hatua ya mwisho ya rangi ndio final kabisa ya nyumba ya rangi. Namaanisha baada ya kuandaa ukuta wetu, tukishafanya skimming, tukishapiga binder na kupiga antifungus, ndio tunapiga rangi ya finishing. Na rangi ya finishing ziko za aina nyingi. Kwa hiyo kama hapa tunavyojionea, tunapiga rangi kwa nje weather guard, ndani tunapiga wash and wear.
Sasa twende kwenye hatua kwa hatua, utuambie hapa fundi, kwa sababu nimekukuta unatumia brush za aina mbili. Kwa nini?
Vizuri. Kuna brush za aina mbili. Kuna roller brush, alafu kuna brush ndogo ambazo hizi za inchi tatu. Kwanza tunaanza na brush kubwa ambayo ni roller kupiga ukuta wetu. Baada ya kupiga ile roller kubwa, tunakatia na ile brush ndogo ya inchi tatu, ambapo roller haiwezi kufika hadi juu kabisa. Tunaacha kama inchi moja hivi ya roller yetu kubwa, alafu then tunachukua brush ya inchi tatu tunakuja tunakatia ili kuweka level nzuri ya rangi yetu.
Ni maeneo yapi unatumia brush?
Maeneo ya mwisho kabisa ya ukuta, baina ya ukuta na fascia board.
Kwenye madirisha?
Yeah, exactly, na kuna madirisha pia kutenganisha magrili na ukuta wa rangi.
Wakati unapiga pale, unapata vipi ile density ya wingi wa rangi kwenye kuta?
Kwanza kabla ya kupiga rangi, ukichukua rangi yetu kwanza inakuwa nzito. Tunaita dry tunapochukua kwenye dukani. Kwa hiyo tunapochukua ile rangi ambayo ni dry dukani, hatuchukui moja kwa moja tukaipiga ukutani. Lazima tunaweka na maji kidogo. Maji kutokana kama mfano rangi ndo lita 20, tunachukua maji lita 4, tunachanganya, tuna mix, tukisha mix vizuri ndipo tunaanza kupaka kwenye ukuta. Kwa hiyo hatuchukui moja kwa moja rangi dukani ikiwa nzito tukaanza kupaka kwenye ukuta, hapana. Tunachanganya na rangi kidogo na maji, alafu then tunaanza kupaka kwenye ukuta. Kwa kuanza na roller kubwa, tuna finish na brush ya inchi 3.
Unapopiga rola yako ya brush, nikiishia mfano sehemu kama hii hapa, kuja kuunganisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, nafanyaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuwezi kutokea pale mabadiliko?
Hapana. Pale ndo tunatumia brush ya inchi 3 ili kusawazisha isiwe mabadiliko huku baina ya huku na huku.
Okay. Na kingine, kwa mfano sasa hivi mko kwenye final touch, na kama inatokea labda sehemu kunakuwa labda na mashimo, mnafanyaje?
Vizuri. Kwanza skimming haiwezi kunyosha ukuta. Kabla hujafanya skimming, hakikisha fundi plaster ananyosha ukuta vizuri. Na maanisha plaster ambayo imenyoka, ametumia rati, imenyoka ukuta wake, ndio unafanya skimming. Endapo mimi nimekuja fundi rangi nimekuta ukuta una mashimo mashimo, una mashimo mashimo. Siwezi kuanza kufanya skimming bila kusawazisha yale mashimo. Kwa hiyo itanilazimu nitafute mchanga, simenti, Nisawazishe yale mashimo ili ukuta uwe unyooke vizuri, ndo nianze skimming. Lakini skimming haiwezi kuziba mashimo na ukuta ukanyoka. Hapana. Kwa fundi wa mwanzo wa plaster akiharibu ukuta, mimi pia nitaharibu. Kwa hiyo lazima mimi nisawazishe ili kazi yangu iwe nzuri na ustadi.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tupo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaangalia final, rangi ya mwisho kabisa kwenye nyumba unakopaka. Ni vifaa gani hasa vinatumika, lakini pia vitu vya kuzingatia wakati wa kumalizia mnapofanya final touch. Kumbuka hapa ndo tunakwenda kumkabidhi mwenye nyumba nini? Nyumba yake, na ikiwa inapendeza. Mnapofika kwenye final touch, ni maeneo yapi hasa ambayo ni korofi? Fundi rangi anatakiwa awe makini kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa na uwiano wa rangi inayofanana.
Vizuri. Sehemu korofi ziko nyingi. Nikisemanisha sehemu korofi kama kwenye madirisha, kwenye koplo, sehemu zingine korofi mwisho kabisa wa tiles, kiuno kwenye skirting ya tiles na ukuta, pia zile sehemu korofi. Kwa hiyo pale fundi unatakiwa uwe makini sana, rangi yako isiguse kwenye frame ya mbao. Kwa hiyo rangi yako inatakiwa pale ukifika pale ukatie vizuri na brush ili kutenganisha mbao na ukuta
Vipi unakuwa makini kuhakikisha kwamba rangi hizi haziingiliani na zinaweza kutofautiana na zikaonekana zimependeza?
vizuri. Kwanza uwezi kupaka zote kwa pamoja. Kwa hiyo ukipaka zote kwa pamoja zitaingiliana, utachafua bana rangi na rangi. Kwa hiyo lazima kwanza uanze na rangi moja. Ukishapiga rangi moja, unakatia imekauka, ndio unaanza rangi nyingine, kupishanisha uwiano zisiingiliane na kuchafua.
Kwenye madirisha, kwa mfano, unakuta una rangi nyeupe, kuna sehemu unaacha rangi nyeupe na kuna sehemu unaweka rangi ambayo ni ya colored. Unafanyaje pale ili usiweze kwenda kwenye nyeupe na ukaiharibu rangi yako nyeupe?
Safi. Pale kama kwa mfano kama unakuta kuna rangi nyingine nyeupe na rangi nyingine ambayo si nyeupe. Nyeupe ni nyepesi sana kushika uchafu. Kwa hiyo kwanza tunaanza kwanza na rangi ile ambayo si nyeupe. Tunapiga ile rangi. Tukishapiga ile rangi nyeupe inakuja finish ya mwisho ili kukatia ili nyeupe isichafuke. Kwa hiyo tunaanza ile rangi ambayo si nyeupe, tunapaka ile. Tukishamaliza kupaka ile ndio tunafuata nyeupe. Na tukishafuata nyeupe tunahakikisha tunakatia vizuri, pananyooka vizuri na panapendeza.
Kwenye kuta pia, katika hasa kwenye hii stage ya mwisho, unakuta nyumba inakuwa ina mawimbi, rangi haiko smooth. Changamoto inakuwa imetokea wapi? Kwenye skimming au wakati wa fundi anakumalizia rangi yako ya mwisho?
Vizuri, swali lako zuri sana. Wengi sana tumekutana na hizo kesi, nikiitwa kwenye baadhi za site, nakuta fundi rangi ameshapiga rangi lakini michirizi ile ya lola inaonekana. Ile inatokana na kutokuchanganya vizuri rangi. Ukizidisha sana maji, rangi haiwezi kukoza kwenye ukuta. Kwa hiyo lazima uzingatie sana kipimo chako cha maji kwenye rangi ile ambayo iko dry ambayo umechukua dukani. Kwa hiyo ukizidisha maji mengi, rangi itakuwa nyepesi. Na kisha kuwa nyepesi, unapopiga ukutani haiwezi kuiva ikakoza. Kwa hiyo utajikuta unarudia koti ya kwanza, koti ya pili, koti ya tatu na haikozi. Kwa hiyo ukizingatia maji, unapiga koti mbili. Kwa hiyo ni kawaida ya rangi ni koti ya kwanza na koti ya pili inakuwa usha finish. Kwa hiyo kesi kama hiyo kutokana na mafundi wengi hawazingatii kipimo cha maji kwenye rangi.
Na wewe hapa unatushauri kwa ndoo moja lita 20, maji lita ngapi?
Lita 4 inatosha kabisa.
Inatosha.
Kabisa kabisa.
Na rangi unaweza ukapiga kwa square mita ngapi rangi kama hiyo?
Almost unaweza kupiga kwenye ukuta wa square mita 15 inatosha kabisa kwa ndoo moja.
Oh!
Yeah.
Kwa hiyo kwa nyumba kama hii mtu anaweza kutumia ndoo ngapi za rangi?
Kwa nyumba kama hii kubwa unaweza kutumia almost ndoo 4.
Ndoo 4.
Inatosha kabisa.
Inatosha kabisa.
Inatosha kabisa.
Mtazamaji, unashindaje kufanya finishing ya nyumba yako sasa kwa mwaka huu wa 2021 kwa ndoo 4 tu? Naamini kabisa nyumba yako inaweza ikafanikiwa kufanyiwa finishing nzuri, na kama ulishapiga rangi unaweza tu ukakangua kidogo na ukamuita tena fundi rangi akakubadilishia muonekano wa nyumba yako ikaonekana ya kisasa. Tunapoenda kufanya vipindi kwa ajili ya kumalizia finishing kwa mwaka huu, basi na wewe angalau ukuta wako upate rangi kidogo, na rangi hizi ni nzuri na zinadumu kwa muda mrefu. Fundi, kwenye upande wa rangi hasa ya ndani na nje,
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa ndani umetueleza kuhusiana na maeneo korofi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa.
Ndio.
Vipi unapofika kwenye upande wa juu kwenye ceiling?
Ndio.
Pale mnazingatia nini kuhakikisha kwamba ile rangi nyeupe ya ceiling haiingiliani na rangi za chini?
Kwenye ceiling tunapaka rangi ya maji kabisa ambayo ni emulsion white. Kwa nini tunapaka rangi ya maji na ambayo emulsion white? Kutokana na hali yetu ya hali ya hewa ya mfumo wa Kiafrika au wa kwetu nani Afrika Mashariki, kuna joto kali. Kwa hiyo ukipaka weather guard au ukipaka mini ocean wear, haitochukua muda mrefu itabanduka. Kwa hiyo tunashauri sana mafundi wengi wazingatie hilo. Kwenye ceiling board tunapakaga rangi ya maji ambayo ni emulsion basi, kutokana na hali ya hewa ya kwetu Afrika joto kuwa kali zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tumeweza kujua kuhusiana na tunapomalizia sasa nyumba zetu, safari hii tunapojenga nyumba zetu kwenye rangi, kwa makini na fundi anapokufanyia finishing, angalia kwenye skirting zako anatumia nini, lakini pia matumizi ya brush na uchanganyaji wa rangi na maji, ili tuondokane na matatizo ya kuwa na rangi ambazo kwa kweli hazina uwiano kwenye ukuta. Tupate rangi nzuri, nyumba nzuri, na kipindi cha ujenzi kinakuwa kimekusaidia kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa unajenga nyumba ambayo ni imara na inayokwenda na wakati.